Ngapi hapo? Hapo ngapi ngapi? Moja, mbili, tatu. Safari ya mkaa bure haifanani na mtembea bure, lakini leo hii tumejionea Chahua United baada ya kuondoka na ushindi kwa mikwaju ya penalty. Dakika 90 zimemalizika kwa 2-2 ambazo zimeenda kuamua kwa mikwaju ya penalty. Chahua United imeweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Niko na kapteni ambaye ni mfungaji wa goli la kwanza la mchezo huu wa robo fainali. Bwana kapteni Juma Mfu.
Nashukuru Mungu kwa mchezo umeisha salama.
Ndio.
Na pia kupata ushindi kwenye mechi ngumu kama hii. Kubwa tumshukuru Mungu.
Bwana, unakwenda kukutana na Msolwa FC, moja ya timu ambazo zilitoa giant kwenye mashindano haya. Unazungumziaje?
Mechi itakuwa ngumu na sisi tutajipanga vizuri, tutajua tuwakabili vipi.
Bwana, shukrani sana.
Sasa.
Nilikuwa na kapteni huyo wa Chahua United Bwana Juma Mfu, lakini vile vile niko na moja ya makocha ambao walikabidhiwa kijiti season 2, lakini season 3 naye pia tuko naye Bwana Rajabu. Kocha, hongera kwanza.
Asante. Vipi? Asante, asante sana.
Unazungumziaje mchezo wa leo kwanza?
Mchezo ulikuwa mgumu, wapinzani walikuwa ni wagumu kweli kweli, wametuonyesha surprise, wamebadilika, mechi ilikuwa nzuri. Wameonyesha kitu ambacho ubora wa robo finali. Kama ametuonyesha surprise, hatukutarajia kukutana hichi kitu tunachokutana nacho.
Kwenda kukutana na Msolwa ambaye amemtoa Stendi FC, moja ya timu kubwa kweli kweli kwenye mashindano, lakini ameanguka kwa mikwaju ya penalty. Unaenda kukutana naye nusu finali.
Msolwa na Pwani Warriors naona wote wanacheza mpira mmoja kwa sababu kuna wachezaji ambao wanatafuta mafanikio ndani ya halmashauri yetu. Kuna wachezaji ambao wanapigania nembo yao kama unavyoona mchezo tuliokuwa leo, Msolwa na wachezaji wazuri, wana umri mdogo, ni watu ambao wanatafuta mafanikio. Tunaenda kubadilika, kwenda kujipanga kwa sababu ya mchezo wa nusu finali.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Nakutarajia maandalizi mema ya nusu finali.
Shukrani, shukrani.